Jambo lingine, wakati mwingine pia analeta ugombanishi. Kwa mfano, siku moja nisingependa kuwataja mastaa, palitokea ugomvi nadhani usiku wa mastaa fulani, wakapigana pigana maneno huko mitandaoni. I remember ilikuwa Instagram. Mimi sikuingia usiku, nilikuwa safarini. Asubuhi palivyokucha mimi nikaingia moja kwa moja, wakati huo ilikuwa inaitwa Twitter, nao ni X. Kwa nilivyoingia mimi nikaposti yale ambayo mimi nilikuwa nayo. Kumbe nilichokiposti kule Instagram kulikuwa kuna jambo kama lile. Kwa hiyo watu wakajumlisha nilichokiongea, wakantia kwenye ule ugomvi. Kile kitu kiliniuma sana. Kiliniuma sana sana sana, kwa sababu sikujua hata kinachoendelea. Nikashangaa tu nimetrend kwenye ugomvi wa watu, nikaonekana kwamba nipo kwenye side ya mtu fulani, kitu ambacho waga sipendi. Ni always hata kwenye ugomvi nakaa katikati. Yeah. Kwa hiyo kuna misunderstanding ambayo huwa zinatokea, lakini kwa sababu mimi ni maarufu huwa nayabeba yote, ukitukana ukifanya nini. Kuna wakati na feel naweza ukanikuta siku mimi nimeamka vibaya, mimi sio malaika, mimi sio Mungu. Kuna wakati nikikuta umeandika kitu ambacho nikiamua kukujibu naweza nikakujibu shit vile vile, but muda mwingi tu wanapuuza, unaona ni katika sehemu ya jamii ambayo tuko nayo. Huwezi kuwa na watu ambao wote wakaangalia upande mmoja, lazima kuna wakati mtofautiane. Kwa hiyo kuna yapo ambao nayapuuza, lakini kuna mengine ambao napambana nayo na naenda nayo mpaka saa nyingine nafika sehemu mbaya na vitu kama hivyo.